Uchawi inapotawala mahali, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio, wanarudisha watu nyuma. Unapiga mbele, unapiga hatua moja mbele, unanunua ka TV kako kazuri, unakaweka, wenzao wanakalia lada wakaibe. Ka TV kako mwenyewe umekanunua ka Rising, TV Kodak. Sasa hivi TV inaitwa Kodak. Unanunua ka TV kako ka Kodak umekaweka pale mwenyewe, yeah. Bora ungekuwa unasikiza nyimbo za Yesu. Unasikiza nyimbo niguse pale, niguse hapa, aka naogopa, nataka paja, nataka chips na kipapatilo. Wanaona haina ulinzi wa Mungu. Ayayayaya. Kumbe litoto la mama mwenye nyumba linailia lada TV. Ile unatoka tu unaenda chooni dakika mbili nyingi, kashafungua, kaimisha chumba kingine. Nataka nikwambie we piti, we fata, nakwambia angalia nyumba hizo. We angalia kwenye nyumba, pita kwenye nyumba hizo. Nyumba ambazo unajua kabisa roho ya uchawi imetawala, pita kwenye hizo nyumba, angalia madirisha wamekata. Watu wanafanya kuweka kubadilisha wavu kila siku. Yaani toto linakuja, toto la mtu kabisa linakuja, linakata wavu, linaiba eti kasimu, katochi. Alafu anaenda kuuza shilingi 1200. Ana akili huyo? Roho za uchawi ni mbaya sana. Kama kuna roho ambayo nataka upige, ipige hiyo. Hebu angalia Elima mchawi anashindana na kina mtumishi na kina Paulo, anashindana nao kina Petro, anashindana nao na kina Paulo. Anaachilia roho ya kuiacha imani kwa liwali Sergio. Kuna wachawi wanashindana na mafanikio yako. Ndiyo maana kila ukijitahidi kuinuka, kuna watu wanakushusha. Unajitahidi kufanya hiki na kile, kuna watu wanakushusha. Kuna watu wana roho za uchawi. Yaani mimi nakwambia wazi wazi. Hebu angalia, unakaanga kabisa maandazi mazuri, tena umeweka na asali, umeweka na maziwa, umeweka na vanila, umeweka si na nini, umetangia mafuta ya nini? Sundrop. Lakini mwenzio anakaangia mafuta ya kolie, kaweka tu kakande hivi bila mavanila, hayanuki wala nini. Lakini wamepanga mstari, wenzio wanagombania maandazi yake. Ya kwako anayapita hivi hivi. Kila ukifanya biashara na kupita, eti ukiuliza kisa nini, wanasema atalinga. Tukinunua kwake tutamtajirisha. Kuna mitaa ya ovyo. Kuna watu wanawanga mchana kweupe. Yaani hawataki kununua kwako, eti watakutajirisha. Ukiona mtaa wanaongea hivyo, ama mtu anakuambia.